Lazima tuwe na majengo ya kusaidia kutoa mafunzo haya. Ni kweli wazo lilikuwepo muda mrefu, lakini wazo hili halikutekelezwa. Mheshimiwa Rais alivyoingia amelitolea msukumo mkubwa sana majengo haya yaishi. Kama mnavyoona yamejengwa kwa kipindi kifupi kwa sababu msukumo na utoaji wa fedha umekuwa mkubwa. Mheshimiwa Rais anawapenda wachimbaji, asingependa wachimbaji hawa wageuke kuwa mitaji ya watu. Ule utaratibu wa kumkamata mchimbaji unamweka lock up ndio umpe elimu ya madini, hapana. Wafundisheni kwanza, yule anayekiuka ndio mumkamate. Lakini kwanza muwape elimu. Hata Mungu asingeweza kuleta gharika mpaka amemtuma nabii wake aende akawaambie watu waache kutenda dhambi. Hiki ndicho anachofanya Mheshimiwa Rais wetu. Anatoa kwanza nafasi kwa wachimbaji kwa kuwapatia elimu, kwa kuwapatia maeneo ya kuchimba, kwa kuwapatia maeneo ya kuuza madini, na muhimu sana kwa kuwaleteni wataalamu huko huko mliko, ili muweze kupewa hiyo elimu na mwisho wa siku mchimbe kwa kufuata utaratibu. Tukija kumwona mtu sasa anafanya kinyume na haya tuliyopewa, basi unajua huyu anafanya makusudi. Kwa hiyo ndio maana jengo hili leo tunalipokea, litakuwa ni nyenzo muhimu sana kwa wachimbaji wa mkoa wa Kagera na nchi jirani kuja kufanya shughuli zao. Nawaomba, leteni madini yetu, tutakuwa na strong room nzuri, tutawahifadhia. Leteni, tutakuwa na wataalamu hapo wa kuwafanyia uthamini wa madini yenu. Kutakuwa na vifaa hapa vya kuponda ponda sampuli zenu na kuzipima na kujua zina wingi kiasi gani. Lakini wale wanaotoka nje ya nchi, kutoka Uganda, kutoka Kongo, kutoka na mahali pengine, wale wenye sampuli wanataka kuleta kwenye maabara zetu, leteni kwenye jengo letu. Rais wetu ameamua wachimbaji na wao waishi daraja la juu kwenye sekta ya madini. Lakini nia ni moja, ni kwamba madini haya lazima yatutoe kama Watanzania. Haiwezekani sisi ni matajiri wa madini. Madini Afrika nzima sisi ni wanne. Ukija madini ya vito Afrika nzima sisi wa pili. Lakini maisha ya Watanzania na wale wanaochimba ni maisha ya shida sana. Umaskini mkubwa, wageni wanakuja wanachuma rasilimali zetu, wanaendeleza nchi zao. Na wengine wanachukua rasilimali zetu hapa, wanakwenda kutengeneza bidhaa, bidhaa hizo wanakuja kutuuzia mara 30 zaidi ya bei halisi ya madini waliochukua. Mheshimiwa Rais anataka madini yaongezwe thamani ndani ya nchi, na sehemu ya kuongezea thamani na mafunzo yake yatafanyika kwenye jengo hili. Niwaombe sana wana Kagera, tumie fursa ya uwepo wa jengo hili, wa kituo hiki cha umahiri, muwe mahiri kwenye uchimbaji wa madini, lakini muhimu sana muongeze mchango wenu kwenye sekta ya madini.